Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha nyote usiku wa leo na jioni njema. Bwana ametuwezesha na ametuhifadhi tukaweze kupatana tena katika platform hii ambayo ameifanya tukashiriki neno la Bwana. Nawakaribisha nyote ambao mnatutazama, ambao mtatutazama baadaye. Hebu hili neno tutakaloshiriki usiku wa leo likawe la kuinua mioyo yetu na kutujenga katika jina la Yesu Kristo. Hebu tukapate kuomba. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, naliinua jina lako, nalitukuza, nalihimidi. Na kushukuru Mfalme kwa wakati na nafasi nyingine ya kushiriki neno lako Mfalme, na wapendwa na ambao wanatutazama katika jina kuu la Kristo Yesu. Baba mwema, hebu neno lako likawishe nafsi zetu. Hebu neno lako likatuinue. Hebu neno lako likatushauri. Hebu neno lako likatuelekeze kadri ya mapenzi yako. Ewe Roho wa Bwana, ndiwe tunategemea, ndiwe tunatazamia, ndiwe msaada wetu. Ukaje ukashuke, ukaweze kuponya, ukaweze kuinua, ukaweze kufariji katika jina kuu la Kristo Yesu. Asante hata kwa wakati bado ungali kazini na unatenda kazi yako Mfalme, na kuinua na kubariki katika jina kuu la Kristo Yesu. Amen. Majina yangu ni Wilson Kioko Maweu, na zaidi ya yote Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Nawakaribisha katika somo la neno jioni na usiku wa leo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na ni kitabu ambacho kimekuwa cha baraka katika moyo wangu. Matendo ya Mitume, na ni mlango wa 4 na ni mstari wa 32 hadi 36. Na maandiko haya na maneno haya ninatufahamisha, ninatuzungumzia kuhusu ushirika uliokuwa na walioamini, ama kanisa la kale, kanisa la mitume, akina mitume. Neno la Bwana linazungumzia kuhusu uhusiano waliokuwa nao, na ningependa tutazame hata katika taifa letu, katika ulimwengu mzima, janga ambalo ulimwengu unapitia na mambo ambayo zote yamo wazi kwetu, magumu ambayo watu wanapitia. Tuige mfano wa kanisa letu la kwanza, kanisa ambapo tumetoka, kanisa la mababa zetu kina Petro mitume, kanisa jinsi walivyokuwa wanaendeleza biashara zao, kwa maana ni funzo njema na ni funzo mzuri kwetu. Wakati huu ukisoma katika mlango huu wa 4, wakati wapendwa hawa walikuwa wamekamatwa wakashikwa na Petro, neno la Bwana lilikuwa linafurahisha sana. Utausoma, na kwa sababu ya muda tu utasoma mstari wa 8. Mstari wa 8, wakati Petro walikuwa wamekamatwa, anasema, then Peter, because he was filled with and controlled by the Holy Spirit, said to them. Tazama hilo tu kitangulizi ya kwamba Petro kwa sababu alikuwa amejawa na alikuwa anatawaliwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ninatamani ya kwamba nyakati tunazoishi kama watumishi wa Bwana, heri tuwe na roho kama huu. Ati ya kwamba mtu when somebody is describing you, anakudescribe, this is a description of Peter. Peter, because he was filled. So it was the custom of Peter, ama ilikuwa ni tabia ya Petro kujawa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ninaenzi na ninatamani nyakati hizi ambazo tuko ndani yake, na ninaamini ndizo ambazo tumo ndani yake, nyakati ambazo wapendwa watumishi wa Bwana watakaotumika na Bwana, watakaotumika kuzidi kuelezea watu ujumbe wa Bwana, ni ambao wamejawa na wanatawaliwa na Roho Mtakatifu. Wakati huu sio kutawaliwa na kongamano, kwa maana hakuna kongamano. Wakati huu ni wa kutawaliwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hivyo tujiachilie kwake Roho Bwana akatuongoze na akatutawale. Be full of the Spirit of God. Be controlled by the Spirit of God, my brother, my sister, in the name of Jesus Christ. Na nitasoma mstari wa 32 ambapo nilikuwa nataka tusome. Now the company of believers was of one of Now the company of believers was of one heart and soul, and no one of them claimed that anything which he possessed was exclusively his own, but everything they had was in common and for the use of all.
And with great strength and ability and power, the apostles delivered their testimony to the resurrection of the Lord Jesus. And great grace, loving kindness, and favor, and goodwill rested richly upon them all. Praise the name of the Lord. And nor, verse 34, nor was there a destitute or needy person among them. For as many as were owners of lands or houses proceeded to sell them, and one by one, and one by one, pardon for that, and one by one they gave back the amount they received from the sales, and laid them at the feet of the apostles, special messengers. Then distribution was made according as anyone had need. Praise the name of the Lord. Kindly go read the whole of it. There is an example of Joseph. He sold his property. He came and brought the sum of money and laid it at the apostles' feet. This is an example of how the early church dwelt, how they carried their business. I want to thank God because wakati ambao tunaishi, even during this pandemic, we are preaching through one platform, all of us. This is the platform that we are reaching out. And we are not reaching out to our congregants only. We are reaching out to the body of Christ. I personally am being blessed by other servants of God. I'm being blessed when I tune in, when I scroll through the Facebook pages, I find the servant of God live. I get encouraged. This is what God has been intending for the house of God and for the church. And I want to challenge us. Let us appreciate what God is doing. Ya kwamba sisi zote tunakongamana katika kongamano hili. Hii si kanisa ya mtu mmoja. Hii hakuna mchungaji wa mtu fulani. Sisi zote ni mwili wa Kristo. Na ni mwili wa Kristo. Na tuko pamoja. Kanisa la awali, neno la Bwana nasema, now the company of believers was of one heart and soul. Wote walikuwa, nikisoma kwa Kiswahili 32, neno la Bwana nasema, wale wote walioamini walikuwa na moyo mmoja na nia moja. Bwana asifiwe. Walikuwa na moyo moja na nia moja. Ninaomba katika jina kuu la Kristo Yesu, katika kanisa, katika wakati huu ambao kanisa linapitia, ninaomba na ombi langu kwa kanisa ni tukue kwa nia moja, tuwe watu wa nia moja, tuwe watu wa lengo moja katika jina kuu la Kristo Yesu. Lengo moja ni lipi? Lengo moja ni mwito ambao Kristo ametuita nao. Ni mwito gani Kristo ametuita nao? Mwito wa kuhubiri neno, habari njema yake Yesu Kristo. Mwito wa kuwahubiria wasiomjua Kristo waje katika ufalme na ufahamu na nuru wa neno hili katika jina la Yesu Kristo. Neno nasema walikuwa katika moyo moja, nia moja. Wala hakuna hata moja aliyesema chochote alichokuwa nacho ni mali yake mwenyewe. Oh, wapendwa, hilo ndilo kanisa letu la mwanzo, kanisa la mababa zetu mitume, kwamba hakuna mtu aliyesema aliyokuwa nacho ni chake. Lakini si vile katika kanisa la sasa. Kanisa la sasa kila mtu, hiki ni changu, hawa washirika ni wangu, mali hii ni yangu, kanisa letu, kanisa letu, kanisa letu. Hapa hapakuwa na kanisa letu. Na hapo ndipo Bwana anataka turejee. Praise the name of the Lord. Kwa maana ninaamini na shauku kubwa ndani ya moyo wangu ya kwamba kabla Kristo aje kuchukua kanisa, kanisa lazima liwe la nia moja. Na nashukuru Bwana kwa maana kuna kazi inayoendelea katika nchi ya roho. Kuna kazi ambayo Bwana anafanya ndani ya mioyo yetu. Anatuleta pamoja, anatuleta pamoja. Na ninaomba neema ya kuwa pamoja, neema ya kuwa na nia moja katika jina la Yesu. Unajua changamoto iliyokuja ni ya kwamba shetani, neno la Bwana anasema yeye ni mwizi, huja kuiba, huja kuharibu na baadaye anaua. Alikuja akaua, akaiba ushirika ule nia moja.
Kwa ndio maana kanisa halijaweza kuwa na sauti moja. Lakini nataka kumshukuru Bwana kwa maana analeta urejesho, na ninakuombea urejesho katika jina la Yesu Kristo. Hebu Bwana akakubariki. Sasa hivi pengine anayetazama ni Mkristo, inapaswa kuwa hivyo ya kwamba tunahubiriana, tuko katika nia moja. Hata katika janga hili tuko katika nia moja. Hakuna mtu aliyesema chochote alichokuwa nacho ni mali yake mwenyewe, lakini walishirikiana kila kitu walichokuwa nacho. Bwana asifiwe. Huu ndio ushirika tunapaswa kuomba, ndio ushirika tunapaswa kuwa nao, ya kwamba we fellowship with one another. We have fellowship. And let me tell you the power of fellowship, the power of unity. The Bible says, no one of them claimed that anything which he possessed was his own, but everything they had was in common and for the use of all. This is the early church. And let me tell you, by this virtue, by the act of being together in unity, the word of God tells us, and with great strength and ability and power, the apostles delivered their testimony to the resurrection of the Lord Jesus. And great grace, praise the name of the Lord. I desire and I can see great grace coming upon the church. This will only come when we stand together in unity as the body of Christ. In the name of Jesus Christ. I want to challenge you and I want to urge you, my brother, my sister, desire to be in unity with the rest of the body of Christ. Let us be in unity. When Christ is coming, he's not coming kuchukua a certain congregation. He's coming to take his body with the bride of Christ. Hallelujah. So we need to be in unity. We need to agree together. We need to agree. We need kuacha kwamba kusema this is mine. I own these people. We don't own people. Hallelujah. We are the body of Christ. And for us to see great power, great manifestation of the power of God in the church at these end time days, because we are in the end time days, we need to stand together in unity. And I challenge you, church. I challenge you, I challenge myself. Let us desire to be in unity. Let us desire to work together in unity in the name of the Lord. Even the word of God says, where there is unity, God commands a blessing. There is no way that God is going to command a blessing upon the church if the church is standing divided. Church, let us stand together. Servants of God, wherever you are, let us join hands. Let us stand together, knowing that our call is one, to win souls for the kingdom of God, to tell people about the good news, about the resurrection or the resurrected power of Christ Jesus. So the Bible says, 33, and with great strength and ability and power, the apostles delivered their testimony to the resurrection of the Lord Jesus Christ. And then great grace, loving kindness, and favor and goodwill rested richly upon them. How I desire. And this is going to happen when we stand together in unity as the body of Christ. There is going to be a restoration. There is going to be great grace, loving kindness, and favor and goodwill will rest upon each and every one of us. Church, before the second coming of Christ, we need to stand together in unity. The Bible also says from verse 34, ya kwamba nor was there a destitute or needy person among them. Praise the name of the Lord. That is not the case with the church today. The church today is full of people that are destitute. They are full of needs. Because most of them that have been entrusted with this work, they've turned out to be selfish. Hawajaiga mfano wa kanisa letu la kwanza, ya kwamba walishiriki, walikuwa wa nia moja, walishiriki wote pamoja, na hivyo hakukuwa na hitaji kati yao. Ninaomba urejesho katika jina kuu la Kristo Yesu. Neno la Bwana huwa latuambia na linasema ya kwamba kanisa la mwisho litakuwa na utukufu mkuu kuliko kanisa la kwanza. Na tukitazama kanisa la kwanza lilitembea katika tabia hii, Tabia kwamba walishiriki moja na mwingine, walidhamini moja na mwingine. Ninaomba Bwana karejeshe kudhaminiana kati yetu kama mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo, tusikubali kugawanyishwa tena. Tumegawanyishwa tena, lakini katika janga hili hebu tukarudi pamoja katika uombezi, katika utendakazi, katika jina kuu la Kristo Yesu. Na Bwana anasema, na neno la Bwana anasema, walipofanya vile kanisa liliongezeka, kanisa lilikuwa katika nguvu katika jina kuu la Kristo Yesu. Na hivyo ndivyo hapo ndipo tunaporejea katika jina kuu la Kristo Yesu. Ninakuombea wewe mpendwa, unapotutazama, unaposikiza, tamani kuwa kitu kimoja, tutamani kurejeshwa, tutamani uhusiano wetu na Bwana ukatulete pamoja katika jina kuu la Kristo Yesu. Tukawe kanisa ambalo liko na nia moja. And let me tell you, when we do that, there shall be no destitute or needy person among us. Praise the name of the Lord. Praise Jesus. That is true. Believe me, that is true. In the name of Jesus Christ. Church, let us desire to walk in unity. Let us desire to be united. If there is a time that we need to be united than before, is this time. Praise the name of the Lord. This time whereby, let me talk to you, servants of God. This time whereby our congregants are being encouraged, being blessed from other platforms, by other preachers. Praise the name of the Lord. This is our high time of coming together as a church, as the body of Christ. I like it when I'm being blessed by another brother in the name of the Lord, in the vineyard of God. Let us desire to come together in unity, for our goal, our mission is one, in Jesus' mighty name. So I want to encourage you, my brother, my sister. Let us follow the example of the early church, of coming together in unity in the name of Jesus Christ. And when we stand together in unity, great power, great manifestation of the work of God will be fulfilled in our day in Jesus' mighty name. May God bless you. May God encourage you this evening and this night as you pray this prayer of unity, as we repent where we've been divided, as we desire to be united again as the body of Christ. Because Christ is not coming for a divided body, for a divided church. He's coming for a church that is in unity. Let us desire, let us all be in unity with Christ, unity with each other in the name of Jesus Christ. Let us bow down even as we make that prayer in the name of Jesus Christ. Everlasting Father, in the name of Jesus, we want to come before you this wonderful evening. We want to thank you. Lord, we've read over the example of the early church, how the apostles used to be together in unity, Lord. They did their business in unity and in oneness, oh God. And Lord, we desire, how I desire, even in our times, oh God, you may bring us together back in unity, oh Lord. I pray for the restoration of unity in the body of Christ. In the mighty name of the Lord, I rebuke of every spirit of division where the enemy came, oh Lord, and planted division among us believers, oh God. I rebuke it by the grace and by the power of God in Jesus' mighty name. I decree unity, oh God. I decree unity in the name of the Lord. Unity among us believers in Jesus' mighty name. Unity among us believers in the name of the Lord. Father, I bless you and I worship your holy name. Receive praise, receive glory. You say, King of glory, and we've read even in your word, when they were together in unity, Lord, they moved, they performed great miracles, oh God. This is what is going to take place, oh God. This is where you are taking us back, oh God, in Jesus' mighty name, in the name of the Lord. Help each and every one of us, oh God, to desire to be united, oh God, to be united, my Father, in Jesus' mighty name. Father, may you bless us. Bless your people, God, to the glory of your name. Heal them that are sick, O God. Heal them that are hurting, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. You, the balm of Gilead, may you heal the church, O God. Heal us, O God, in Jesus' mighty name. Father, we thank you. We worship your holy name in the name of Jesus Christ. May God bless you. Bwana akakutende mema. Bwana uzima akakubariki. Hata unapotamani kukaa pamoja na kurudi katika ushirika huu ambao Bwana anaita kanisa lake, katika ushirika moja, katika jina kuu la Kristo Yesu. Amani ya Bwana iwe nanyi, ushindi wa Bwana uwe nanyi, katika jina kuu la Kristo Yesu. Amen. Amen.
Twakupa heshima Heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Nakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Ninakupa, nakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu, ewe Mungu umetukuka. Oh Baba, ninakupa, nakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Oh Baba, ninakupa, nakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu, ewe Mungu umetukuka. Mfalme mwema, mwaminifu, Bwana muweza yote, una nguvu, haushindwi.